Shalome, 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 kaka na dada kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo na kuianza wiki hii ambaye wiki mtakatifu, maana ambayo ni wiki Mungu ameifanya kwa ajili yetu ili tuweze kufurahia, ili tuweze kushangilia. Maana wiki tunapelekea tena kuelekea Pasaka yetu. Maana singekuwepo Pasaka leo, singekuwa mahali hapa leo, ningekuwa mahali hapa ningeitwa muongo. Lakini tunaelekea kwenye Ijumaa Kuu, na ndio maana mtoto wa Mungu ninakwambia kwamba hii ni wiki ambayo ni wiki ya amani, ni wiki ambaye tunapata neema na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni wiki ambaye tutenge muda kabisa wa kusikiliza sauti ya Bwana anasema nini nasi. Tutenge muda wa kusikiliza sauti yake na kutafakari kazi aliyoifanya Yesu, kazi ya Yesu msalabani. Maana tukienda utafakari ni kazi gani aliyoifanya. Kwa nini Yesu alijitoa kuwa sadaka ya dhambi zetu? Tutafakari, maana ni wiki tena ya kumrudilia Kristo, ya kukubali tuelekee kufa pamoja naye ili tuweze kufufuka pamoja naye. Basi mtoto wa Mungu, ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, bila kuangalia cheo uko nacho, bila kuangalia jinsi ulivyo, tuungane tumwambie Mungu asante, asante, asante.
Huyu mwanaume Yesu alitukanwa Yesu, wengine wametemea
Ndiyo Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu hatuna budi ya kusema asante, maana tukitafakari upendo wako inatupasa tusema asante. Lakini tena tukiona kwamba tumeiona mwangazo wa leo, tumeifikia saa hii, tuko hivi tulivyo, ni kwa neema tu na fadhili zako. Hatukuwa wema zaidi kuwazidi au ambao wamebadilisha majina na kuitwa marehemu. Sio kwamba sisi tulikuwa watakatifu, sio kwamba sisi tulikuwa tumestahili mbele zako, lakini ni kwa rehema tu, lakini ni kwa huruma tu, lakini ni kwa upendo tu. Unatuwazia mema. Kuna ambayo unatuwazia ili tuanze tuyatimiza hapa ulimwenguni tungali hai. Na ndio maana tunasema asante. Asante Baba yetu, tuwezeshe basi kutenda mema muda ambao tunaobakiza kuishi hapa ugeneni. Tuelekeze, tufundishe. Tunasema asante tena kukubali tuanze wiki hii ambayo ni wiki takatifu. Tunaelekea kuelekea Pasaka, ushindi wetu. Tunasema asante, tembea pamoja nasi katika wiki hii, tuelekeze, tufundishe, tuko tayari kusikiliza. Asante Mungu wetu. Basi uinuliwe, uongezeke, nasi tupungue. Uinuliwe, nasi tushuke. Na ndio maana muda na saa hii, katika wiki hii ambao tunakubali Yesu ambaye ndio mkombozi wa ulimwenguni, tukubalie basi mimi na msikilizaji wangu tuungane, tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu. Tunasema peleleza mioyo yetu, tunaileta mioyo yetu mbele zako, ipeleleze, maana hata hatujaileta unaifahamu, maana unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu sisi. Unafahamu mawazo yetu, fikiria zetu, matendo yetu, huduma uliyotukabidhi tufanye ulimwenguni huu, unaifahamu.
Angalia mahala ambapo hatukuweza kuwajibika kama ungetaka tuwajibike. Uweze kutuosha na kututakasa kwa damu yako Bwana Yesu. Mimi ninasema nifinyange, nikanyange, maana sitoke mahali hapa bila kuoshwa na kutakaswa kwa damu yako Bwana Yesu. Na mtoto wako wa kiume na kike anasema tena muoshe, mfinyange, na yeye anajiweka wazi, maana anasema atoke hapo bila kuoshwa, bila kutakaswa kwa damu yako ya thamani. Damu yako inaosha. Damu yako ndio sadaka tuoshayo. Osha, tufinyange, tuweke salama, nasi tunakuwa salama. Tuweze kustahili kusimama mbele zako, tuweze kustahili kupiga magoti mbele zako, maana kwa kuwa wewe ni mtakatifu na ulisema maombi ya mwenye dhambi ni kelele, ili maombi yetu asigeuke kuwa kelele, lakini apate kibali mbele zako. Tuweze kuongea kama baba anavyoongea na mtoto wake, kama mama anavyoongea na mtoto wake. Asante kwa damu yako ya msamaha. Asante Bwana Yesu kwa kumetuosha na kututakasa. Basi naomba fungua moyo wa msikilizaji wangu ili ujumbe wa leo tena ambao ni wiki katika wiki siku inayoanza wiki takatifu, uweze kuleta mabadiliko ndani ya maisha ya mtoto wako wa kiume na kike, uweze kumuponya roho na mwili. Na ndio maana ninasema nami asante. Asante Roho Mtakatifu, njoo fungua macho ya mioyo ya watoto wako ili ujumbe wale waweze kupokea na kuelewa. Karibuni Roho Mtakatifu, nijaze nguvu zako, maana niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa Baba Mungu. Niko mahali hapa sio kwa ajili nionekane na sio kwa ajili ya mazoezi, lakini kwa ajili uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi, tafadhali nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nitumie kama chombo, nitumie kama umekusudia kunitumia leo. Gusa midomo yangu. Karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu. Njoo ukazungumza na mtoto wako wa kiume na kike. Unajua anachohitaji, unajua ni chakula gani anahitaji kula katika siku ya leo. Umuwezeshe. Mimi niko mahali hapa kama chombo tu, ili utukuzwe na uinuliwe. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa kila mara Bwana Yesu wewe ni mwaminifu, kila mara na kila wakati wewe ni mwaminifu. Na ndiyo maana muda na saa hii basi kwa Yesu uko mahali hapa, nami ninaamuru, ninamwambia Ibilisi asikie muda na saa hii. Ibilisi ukasikie na utawala wako wote, hauna na mamlaka ya kuweza kuizuru ibada hii ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, kwa sababu mamlaka yako yote na mbinu zako zote ungeweza kutumia kuharibu ibada ya maombi, kuharibu msikilizaji wangu, ila siweze kuelewa ujumbe wa leo. Umenyang'anywa muda huu na saa hii na dakika hii na sekunda, ribakata ribakata ribakata, umenyang'anywa, hauna na mamlaka ya kuweza kumzuru. Ribakata ribakata, msikilizaji wangu, robokata ribokata ribakata, kupitia jina lililo juu ya majina yote, umenyang'anywa kupitia jina linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, maana uko mahali hapa ukazungumuze na mtoto wako wa kiume na kike kutoka pande nne za dunia. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ni kweli Yesu alinipenda, Yesu alikupenda mimi na wewe, akatulipia gharama ya dhambi zetu kwa kujitoa msalabani. Tunaelekea kwenye Ijumaa Kuu. Maana kama nilivyosema katika lugha nyingine ya Kidachi ya wazungu, nisema hii ndiyo wiki ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yetu. Maana isingekuwepo wiki hii, Leo singekuwa mahali hapa, ningekuwa muongo, ningekuwa muongo. Lakini leo naushuhudia msalaba wa Yesu. Leo naushuhudia msalaba wa Yesu bila kuwa na hofu, bila kuwa na woga, kama Yesu anaishi. Na alitupenda, alituonesha upendo wake msalabani, na ndipo alionyesha mpendo aliyotupenda. Na ndio maana mtoto wa Mungu, hii ni wiki ya kwako. Kama nilivyosema katika lugha nyingine, ni wiki ambayo Mungu anaweza kuponya roho na mwili. Mungu anaweza kutendea mambo ya ajabu, miujiza ambayo huwezi kutafakari. Anaweza kubadilisha maisha yako katika wiki hii kama ukikubali na ukijiweka wazi mbele zake. Basi ninakurarikia kusikiliza kwa makini ujumbe wa siku ya leo. Karibuni katika neno la leo itakapotuongoza. Natoa katika waraka wa kwanza wa Yohani sura hiyo ya pili. Ninapenda nisome mstari wa kwanza hadi wa pili, maana yake aya kwanza hadi ya pili tu. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema Kristo msaada wetu. Watoto wangu, ninawaandikieni mambo haya kusudi msitende dhambi. Lakini ikijitokea mtu akitenda dhambi, tunaye mmoja ambaye hutuombea kwa Baba, ndiye Yesu Kristo aliye mwadilifu kabisa. Kristo ndiye sadaka iondoayo zambi zetu. Zambi zetu sisi tu, bali pia zambi za ulimwengu wote. Napenda niurudie mstari wa pili. Kristo ndiye sadaka iondoayo zambi zetu, wala si zambi zetu sisi tu, bali pia zambi za ulimwenguni wote. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Nenda utafakari mawili matatu. Maana tunasikia kwamba Yohana anasema ninawaandikia ili msije mkatenda dhambi. Lengo la Mungu ni kwamba tuwe wakamilifu kama yeye alivyo mkamilifu, tuwe watakatifu kama yeye aliye mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu, tunaambiwa tusitende dhambi, lakini tena akasema hivi, neno inasema hivi, lakini ikitokea, neno inasema hivi, ikijatokea mtu akatenda dhambi, tunaye mmoja ambaye hutuombea kwa Baba, ndiye Yesu Kristo aliye mwadilifu kabisa. Maana yake ambaye anaweza kutuondolea dhambi ni yule ambaye hana dhambi, ni yule ambaye hajatenda dhambi, naye ni mwana wa Mungu, naye ni Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ni kweli alijinyenyekesha. Maandiko matakatifu nasema katika Wafilipi sura ya 2 ukianza kwa mstari wa 5, alijinyenyekesha na akajivalia mwili kama wa binadamu, akafanana kama binadamu, lakini utofauti ulikuwa dhambi, ulikuwa dhambi, na alikubali kunyenyekea na akakubali kutii hadi kutii mauti msalabani. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu mahali ulipo, ujumbe uweze kukusaidia, ujumbe wale uweze kunisaidia ili niweze kuogopa dhambi. Lakini amesema itakapojitokeza binadamu akitenda dhambi, tunaishi katika ulimwenguni wa Sodoma na Gomora, ulimwenguni wa giza. Na maandiko hapo hapo katika nasema kwamba asije kudanganya mtu kusema kwamba hatende dhambi, itakuwa ni uongo, kwa sababu ambaye hana dhambi ni huyu tu Yesu Kristo, ambaye ndio sadaka ya dhambi zetu, ambaye ndiye mkamilifu kabisa. Na binadamu tunatenda dhambi kwa kutazama au kwa kufikiria, Kuna mambo ambayo tunayaona anatuchukiza, tunaumia moyoni, lakini Yesu ndiyo sadaka ambaye anatuweka wazi, anatupa amani ya moyo. Lakini tunakubali. Unakubali kama Yesu ndiyo sadaka ondoayo dhambi. Unakubali. Inawezekana sijui bila kuangalia cha uko nacho. Usijiangalie jinsi ulivyo, lakini kubali kama Yesu anaweza kuweka huru. Inawezekana unaendelea tu au unasonga mbele, lakini hujaelewa. Na ndio maana mara nyingine nasema kwamba ni heri kumwamini ambaye unamfahamu, ni heri kumtumikia yule ambaye umemwelewa, unamfahamu, unamjua ana kazi gani, ana utendaje gani, ana huruma ya kulinganaje. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu, ujumbe wa leo ukusaidie, maana inasema kwamba Kristo ndiye sadaka iondoayo dhambi zetu, wala sio dhambi zetu tu, lakini dhambi za ulimwenguni wote, kwa sababu alikubali kuvalishwa mimba kichwani kwa sababu anipate mimi na kupate na wewe. Ninakumbuka neno lililopita niliyosema, nilisema Yesu alisema, nami nikiinuliwa juu, nikisha inuliwa juu ya nchi, watu nitamleta kila mtu. Maana lengo lake ambaye ilimuleta ni aweze kunipata mimi, aweze kupata wewe kaka na dada, aweze kukupata. Na nikasema usiogope, usiangalie kwamba unajiona unasema siwezi nikapata msamaha, maana kwa sababu ya maovu, kwa sababu ya kiburi changu, kwa sababu ya uzinzi wangu, kwa sababu ya usherati wangu, kwa sababu ya ulevi wangu, kwa sababu ya wizi wangu, kwa sababu ya uongo wangu, kwa sababu ya jaruzi yangu, kiburi changu, kula rushwa, uuaji wangu. Lakini ukikubali, maana hii ndio wiki Bwana ameifanya kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Maana ukikubali kwamba Yesu amevikwa mimba kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, na utakuwa salama. Unakubali leo kuamuru kusema nimechoka kabisa na maisha haya, kama wengine wako wanafanya. Nilisema kuna ambao wamefanya katika siku hizi 40 katika mfungo wetu. Kuna ambao wameamuru na kuna kwamba naomba nibadilike, naomba maisha yangu yabadilike, naomba nimrudilie Kristu ambaye ndio sadaka, ambaye ndio mpatanisho. Atakuweka salama, atakuweka salama. Na kuna wengine, ndugu zangu wa kaka na wadada, wakati tunapoona tuendelee mbele katika kiroho, hatusonge mbele, hatuweke hatua mbele, kuna mambo ambayo haende. Itakuwa kuna mambo ambayo haende. Mwaka wale unapita, wa kesho unapita, wa kesho kutu unapita, hakuna hatua katika kiroho. Yesu anapenda tukue kiroho. Yesu anapenda tuendelee kumsogelea. Naye ndiye wiki hii ambayo ni wiki Bwana ambaye ameifanya. Mtoto wa Mungu, tenga muda, muda wa ukimya, muda wa kuisikiliza sauti ya Bwana, muda wa kusoma neno lake. Tenga, chukua nafasi, angalia nafasi ya upekee, au kama ni wale kwa Wakristo wenzangu ambao enda mbele ya Yesu Ekaristi, jilalie chini, lala, hata ukisinzia usinzie, mwambie Yesu sema nami, mwambie Yesu nataka nisikie sauti yako, nataka nisikie sauti yako. Jiweke wazi mbele zake, mwambie niko mahali hapa, unanifahamu, unanijua, lakini natamani nisikie sauti yako. Sema nami, nifundishe, nataka nitoke mahali nilipo, nataka niweke hatua nyingine. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Mtoto wa Mungu, ndio maana ninasema Yesu ndiyo sadaka ondoayo dhambi, lakini ninakubali kusema Yesu, natamani chukua uovu wangu, naomba niweke huru, nifanye kiumbe kipya, niumbie moyo mpya. Nimekubali kusamehe, nimekubali kuomba msamaha, nimekubali kuanza upya, ninaamuru kuanza upya.
Maisha yangu yalikuwa machafu, maisha yangu yalikuwa maisha ya kiburi, maisha yangu yalikuwa maisha ya ulevi, maisha yangu yalikuwa maisha ya kujipenda. Sina upendo, sipende mtu yoyote, maana sielewe na mambo niko nayo, na utajiri niko nao, fedha niko nazo, ninazopata mshahara niko nao, ninaona kama ni mambo yangu, lakini nimeelewa kwamba kila niko nacho nimepewa na wewe, maana nimekuja nimevaa uchi, nimekuja nikikuwa na mikono tupu, ninatarudia tena na mikono tupu, mtoto wa Mungu. Na ndio maana nikasema usichoke kutenda mema. Kama hujachoka kutenda mema, utavuna kwa wakati. Mambo mema unaotenda, upendo unaoonyesha kwa wanyonge, kwa wayatima, kwa wajane, kwa maskini, hautaenda bure. Ninarudia kusema tena, utaenda bure. Upendo unaoonyesha unavyojitoa kuunga kanisa mkono, ingali safarini hapa duniani, kuunga mkono Injili, habari njema ikaendelee, watu waendelee kufunguliwa. Watu wengi wamefungwa na dunia hii na wanahitaji wa kuwafungua, wanahitaji wa kuwasaidia, wa kuwapa ushauri. Msaada wako sio wa bure, msaada wako sio wa bure. Wengi tunasema saidia watu, watumishi wa Mungu, waunge mkono, kazi ya Bwana ikasonge mbele, huduma ikasonge mbele, lakini unanyamaza kimya, unaona ni kawaida na unaendelea kuomba, lakini unaona ni kawaida. Uko nafanya nini? Uko najenga nyumba ya mbinguni. Mara nyingi ninasema tujijenge nyumba mbinguni, na kuijenga nyumba hiyo ya mbinguni ni kwa matendo mema, sio kwa mdomo, sio kwa maneno tupu, lakini kwa matendo. Huku natenda, huku nafanya, kwa kuwatazama tena walio wagonjwa, kuwatembelea, kuonea huruma, maana ikuwa na moyo wa upendo. Nilisema siweza nikasema naweza kwenda kwa Yesu, naweza kwenda kwa Baba ambaye ana upendo, nami sina upendo, nitaenda wapi? Atanikaribisha. Yeye amenipenda na hata kaniambia, mwanangu, amenipenda akanipia sadaka, na ndio maana ndio sadaka, it's offer of sins. Yeye ndio sadaka ya dhambi. Ni Yesu Kristo wa Nazareti ambaye amenilipia gharama, amenilipia msamaha wa dhambi. Niliupata Kalvari kwa njia ya Yesu Kristo ambaye amekubali kuchomwa mkuki, ambaye amekubali kuteseka, ambaye amekubali kumwaga damu, amekubali kujitoa mwenyewe kwa ajili mimi aweze kunipata, aweze kukupata wewe, ukipatikana kwa mtoto ambaye anastahili mbele zake. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mahali ulipo, mahali unapoombea, lakini mimi ninachokuelekeza ni kimoja tu, kama nilivyosema mara nyingi, maana sijihubiri wala sihubiri mtu mwingine, lakini ninamhubiri Yesu wa msalaba. Ninamhubiri Yesu ambaye amekufa. Ninamhubiri Yesu ambaye ni mkombozi wa ulimwenguni. Ninamhubiri Yesu ambaye anaweza kukuponya. Maana sihubiri rahisi, maana sio mfalme, lakini ninakuelekeza. Na leo ninakuelekeza ambaye ni sadaka iondoayo dhambi, maana sio binadamu aondoayo dhambi, lakini ni Yesu wa Nazareti. Ni Yesu wa Nazareti. Watumishi wa Mungu wanakuelekeza, na ndio maana maandiko yanasema atakapoondolewa dhambi atakuwa ameondolewa. Mtakapolifunga duniani na mbinguni itakuwa limefungwa. Unakubali mtoto wa Mungu katika wiki hii ambayo tunaelekea hii wiki takatifu, tunaelekea Ijumaa Kuu, unakubali kujiweka wazi mbele ya Yesu. Unakubali kusema Yesu, mulika ndani ya moyo wangu, nionyeshe uovu wangu, uangalie kama unastahili mbele zake. Maana tunaelekea kwenye Pasaka na tutaendelea mafundisho, lakini leo ninasema Yesu ndiyo sadaka iondoayo dhambi, lakini anatuitia tusitende dhambi, tusitende dhambi, maana tuogope dhambi, maana tukimbie dhambi. Ninapenda neno moja katika waraka wa Korinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari yule wa 18. Nasema kimbia uzinzi, kimbia. Na 19 nasema hamjui miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Mtoto wa Mungu, sijui maisha huko naishi, lakini nataka nikwambie mimi na wewe ni wapitaji ulimwenguni huu.
Na lengo ya Mungu kutuweka mahali hapa ulimwenguni kwa ajili ya kutenda mema. Usijivunie cheo uko nacho, usijivunie mambo uko nayo, gari uko nayo, nyumba nzuri uko nayo, wafanya kazi wanaokutumikia ambao hawawezi kuhesabu, haujui, maduka uko nayo, lakini heri ambaye anajivunia Yesu wa Nazareti. Leo ninasema heri yule ambaye anajivunia Yesu wa Nazareti, ambaye ndio mwanzo na ndio mwisho, Alfa and Omega, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Heri yule ambaye anajivunia Yesu wa Nazareti. Heri yule anaoelewa kwamba Yesu ndio sadaka iondoayo dhambi. Heri yule ambaye amejijenga juu yake. Heri yule ambaye ameweka mizizi juu ya Yesu. Heri yule ambaye anamtumaini Yesu peke yake. Hategemee binadamu, hategemee mizizi, hategemee fedha, hategemee mambo mengine, lakini amejiweka kwake. Kinachoambiwa ni kile kinachoona. Kile kinachoweza kusikiliza ndicho kinaambiwa. Kinachoonyeshwa ni kile ambacho kinaweza utazama. Ni kuonesha hivi, naona Yesu wa msalaba ambaye ameinuliwa msalabani ni Yesu, ambaye amelipa dhambi zangu ni Yesu, lakini aliyolipa dhambi zako tena ni Yesu. Unakubali? Basi mtoto wa Mungu, haya machache yakae ndani yetu, atusaidie katika siku hii ya kwanza kabisa ya kuelekea katika wiki hii tunapelekea Ijumaa Kuu. Tutaendelea kuwa pamoja, tuendelee kuombeaniana, na muda huyu tunaenda kuomba. Karibuni mtoto wa Mungu. Wewe kabla hujaomba unaoamuru, basi rudia maneno haya, ni machache tu. Kubali leo katika wiki hii, maana hii wiki nimesema ni wiki ya neema, ni wiki ya baraka, ni wiki ambaye Mungu ameifanya kwa ajili yetu. Hii ni wiki ya utukufu, ni wiki inayoweza kubadilisha maisha yetu. Basi unaweza kurudilia, basi unaweza kusema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote na ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima. Ninakubali kuanzia siku ya leo kuanza upya. Nimekupa maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Amina, amina. Basi tunaendelea kuomba, tunaenda kuombea tena walio wagonjwa, na tunaombea wale ambao wao katika shida na taabu na matatizo, na wale ambao hawajui wafanye nini, ili Mungu awafungue na uelekeze wanachoweza kufanya. Mtoto wa Mungu, tuweke wazi. Lakini ikiwa ni mgonjwa, nasema hii ni wiki ambao tutaona wengi wataponywa, kwa sababu ndiyo Pasaka yetu. Wataponywa roho na mwili. Usiangalie magonjwa uko nayo ni namna gani, lakini ninakurarikia, inua mkono wako wa kulia kwa imani, weka mahali pale unapoumia, gusa tu, au mguse mtoto wako ambao unamuunguza hospitalini au mahali ulipo, kwa imani, kwa imani. Yesu anakuuliza, unaamini kama naweza kukuponya? Basi kama unaamini, ikatimilika kama hivyo umeamini. Tunaenda kuomba. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako linaleta uzima, neno lako linatuongezea nguvu ya imani, neno lako linatuletea furaha, neno lako linatuponya roho na mwili. Nasema asante kwa neno hili. Asante Bwana Yesu kwa kuwa sadaka ya dhambi zangu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa sadaka ya dhambi za kaka na dada wanaonisikiliza siku ya leo na ambao wamekubali siku ya leo kupa maisha, wamekubali kuanza upya, wameamuru kuanza upya. Bwana Yesu, nasema asante.
Lakini tena ninasema asante kwa wale ambao umewaponya roho na mwili. Ninasema asante kwa wale ambao unaendelea kuwaponya siku ya leo. Unaendelea kuwaponya magonjwa sugu, unaendelea kuwaponya magonjwa ya kansa, unaendelea kuwaponya magonjwa ya presha, unaendelea kuwaponya magonjwa ya figo, unaendelea kuwaponya magonjwa ya mifupa, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya vivimbe, magonjwa ya vivimbe tumboni, magonjwa yanayotokana na ushirikina, magonjwa ya macho, magonjwa ya figo, magonjwa ambayo yamewatesa, magonjwa ya paralizi. Yesu nasema asante, maana ninasema asante, nasema asante Bwana Yesu, maana we unaponya roho na mwili, na ndio maana muda na saa nasema tena, ponya roho na mwili. Ukatembea hapo hospitalini, tembea hodi baada ya hodi, tembea hapo manyumbani, tembea katika maofisi, tembea mahali ambapo mtoto wako na wa kike na kiume ambaye akanakuita, ambaye akanaomba pamoja nami, amejiweka salama, amejiweka wazi mbele zako, ameelewa tuweze kujificha mbele zako. Yesu akuwa amejiweka mbele zako na amekutazama, amekungojea, anasema Bwana Yesu usinipite katika wiki hii, katika siku ya leo. Anasema Yesu muguse, haijaisha ameenda hospitalini, ameonesha Bwana, anakuonesha mara ambapo anaumia, amemeza madawa, anakuambia amemeza madawa, lakini hakuna mafanikio. Na ndio maana anasema Bwana Yesu, na leo isipite na muda huu usipite bila kutenda miujiza, bila kumugusa, bila kumubadilisha afya yake, ubadilisha maisha yake. Gusa Bwana Yesu, naomba muda na sahihi basi, na kuomba ninakusihi, nami nimekuwa mahali hapa kwa ajili ya neno lako, ili uweze utukuzwa, ili uweze kuongezeka, nami niweze kupungua. Na ndio maana ninasema kwa kupitia neno lako Bwana Yesu, naomba muguse Baba ribasaka ribobobobobobobosika ribasaka ndorobosika ndarabasika. Gusa baba huyo, gusa mama huyo, gusa kijana huyo, gusa binti huyo, gusa mama huyo ambaye ameteseka maumivu usiku na mchana, hakuweza kuwarara, ambaye anateseka na vivimbe ndani ya tumbo ambavyo vimetokea kwa sababu ya ushirikina. Ninasema Yesu muguse, muweke free Bwana, muweke free Jesus Christ. Robo saka tarabasaka ribo saka tarabasaka, ondoa na kavunje, mutembele Bwana Yesu, murekebeshe Bwana Yesu, mufanyize operation. Na yule ambaye amesema atafanyize operation, Bwana atakapenda upima, watakapenda kuangalia tena, wakuta vivimbe havimo tena, vivimbe imetoweka kwa damu yako Bwana Yesu, kwa damu yako Bwana Yesu. Vivimbe vya kansa, vivimbe vya kansa vimetoweka, vimekauka kwa damu yako Bwana Yesu. Rabasaka ribobobobobobobosaka ribasaka ndorobosaka. Maana ukasema tena, kwa kupigwa kwako mimi nimeponywa, mimi nimepona. Kwa kupigwa kwako Bwana Yesu, huyo dada amepona, huyo mama amepona, huyo mtoto amepona. Na ndio maana muda na saa hii enda kutembea Bwana Yesu, na usinyamanze kimya, usinyamanze kimya kwa cha mtoto wako, usinyamanze kimya kwa mtoto wako ambao anaendelea kushika mahali panaumia, ambaye muda na saa magonjwa amemtesa, amemaliza muda mrefu hospitalini, amemaliza muda mrefu kitandani. Lakini ninasema Bwana Yesu, wewe ambaye ndio sadaka, wewe ambaye ni mkamilifu, wewe ndio mkamilifu kabisa, wewe ambaye ni sadaka ondoayo dhambi. Bwana ukarehemu, murehemu baba na mama huyo, murehemu kaka na kijana huyo, murehemu Bwana Yesu, na kamupe uponyaji, uponyaji wa roho na mwili, uponyaji wa roho na mwili. Gusa kivimbe hicho, gusa mguu wake, gusa mikono yake ambaye amejinyenyekesha, hakuangalia cheo wake nacho, hakuangalia fedha ako nazo, hakuangalia mamlaka ako nayo, amejinyenyekesha mbele zako. Anasema mfinyange, anasema muguse Bwana Yesu. Nami ninaomba kwa ajili yake katika jina lako Bwana Yesu. Naomba nyosha mkono leo, nyosha mkono juu yake. Njunyo Asante Bwana Yesu, Asante Bwana Yesu kwa wale ambao unawagusa, kwa wale ambao unawaponya, kwa wale ambao unawaponya. Naona kuta zinaanguka, naona kuta zinaanguka, ninaona kuta zinavunjika. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao unawafungua, kwa wale ambao unawaweka huru, kwa wale ambao unawagusa, kwa wale ambao unawaponya, kwa wale ambao unawapa maji ya uzima. Ninasema asante Bwana Yesu, maana hii ndio wiki yako ambayo umetupa, hii ndio wiki ambayo umetukabidhi ili tuweze kukutukuza, ili tuweze kushangilia, ili tuweze kuinua jina lako. Basi tunasema asante, asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao umewagusa, asante kwa wale ambao umewaponya, bila kuangalia uzito wa magonjwa, bila kuangalia ni magonjwa gani. Bwana, enda kuwafungua waliofungwa na mapepo, waliofungwa na magonjwa yanayotokana na ushirikina, enda kuwafungua Bwana Yesu, enda kuwaweka huru, maana umekuja kuvunja. Nasimamia neno lako Bwana katika Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Maana Ibilisi alikuja kuchinja, alikuja kuua, alikuja kutenganisha, lakini wewe umekuja Bwana Yesu, watu wote wako waweze kupata uzima, waweze kupata uhai, waliofungwa, walionyanyasiwa waweze kufunguliwa, waweze kufunguliwa, waliofungwa na magonjwa ya kila aina wafunguliwe leo, wafunguliwe leo kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jireh. Ninawaleta walio wajazito, walio wajazito Bwana Yesu, gusa viumbe vilivyo ndani yao, gusa viumbe vyao, gusa tumbo zao, enda kuwagusa Bwana Yesu, enda kuwawezesha Bwana, enda kuwapigania waliowazia mabaya, waaibike na kufezeheka. Bwana enda kubariki, bariki, bariki, bariki viumbe iliyo ndani yao, iliyo ndani ya tumbo zao, wabariki wenyewe, wawezesha wajifungue salama, wawezesha wajifungue kwa amani katika jina lako Bwana Yesu, ili uweze kupokea utukufu, ili uweze kuinuliwa, uweze kupokea heshima. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jireh. Tawala walio na matatizo ya ndoa. Kuna ambao wana shida ya ndoa, ambao wanalia usiku na mchana. Ndoa ni kelele, ni vurugu, hakuna uelewano, hakuna ushirikiano. Bwana, katika jina la Yesu, maana hii ndio wiki ambayo umeifanya, naomba umba kila kitu upya, tengeneza ndoa ya baba ya mama huyo, rudisha upendo. Wale ambao waongee, wale ambao waongee, hawazungumuze, waweze kuzungumuza, waweze kuongea. Ondoa moyo wa kiburi, ondoa moyo wa uasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rudisha ambao walale pamoja tena katika ndoa yao. Ndoa yao imevunjika, imeharibika. Yesu amekuja kurudisha amani. Yesu amekuja kurudisha upendo. Rudisha upendo leo, rudisha upendo leo, rudisha upendo leo, ili uweze utukuzwa, ili uweze kuongezeka. Ribobobobobobosika orabasaka rabasaka ribobobobobosaka oribasaka ribobobobobosaka, uweze kuongezeka Bwana, uweze utukuzwa Bwana. Wewe ni Bwana mabwana. Asante Bwana Yesu. Musaidie aliyoitwa tasa, ambao ni tasa, alishakata tamaa, hata kuomba alishachoka, anaona kwamba imekwisha, anasikia maneno mbao wanasema namfukuza, anatoa machozi, analia, anasema niende wapi, nikimbilie wapi? Lakini Bwana Yesu leo kama nakubali kusema Bwana, sina sehemu nyingine ya kukimbilia, ninakimbilia kwako. Naomba iguse tumbo lake, naomba iguse tumbo lake. Hii ni wiki ambayo umeifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Tumbo ya watasa iweze kufunguliwa, sika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Navunja na kuharibu roho za kupromosha mimba, roho ya kuharibu mimba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Wasaidie, wanahitaji kusoma, wanahitaji amani, wanahitaji Bwana amani, wanahitaji Bwana kuendelea na kusoma, wanahitaji hekima, wanahitaji Bwana uchumi wao uinuliwe. Wawezeshe Bwana Yesu walioweka matumaini kwako, wanaoomba kwa unyenyekevu na utii, basi wajalie yale wanaokuomba, maana sisi tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Tupe amani, tupe upendo, tupe ushirikiano. Asante Bwana Yesu, ili wewe uongezeke nasi tupungue, ili wewe uinuliwe nasi tushuke.
Basi nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ubarikiwe sana unapotoka, unapoingia. Bwana kubariki hivyo ulivyo. Bwana bariki kazi ya mikono yako. Bwana abariki uzao wa tumbo lako. Mtoto wa Mungu, mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi. Basi nakutakia kila heri, nakutakia wiki takatifu njema. Enda kutafakari, tumefundishwa na tuangalie cha kuweza kufanya. Huu ni muda wako, onesha matendo ya huruma, onesha, jiweke wazi mbele ya Kristo, ili Kristo aweze kukujalia neema na upokee baraka. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, na mimi ninakupenda mtoto wa Mungu. Tusaidie kuitangaza Injili.